Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu katika mafundisho ya neno la Mungu. Naitwa George Mwakabago. Siku hii ya leo nataka kuzungumza nawe neno la Mungu kutoka kwenye kile kitabu cha Mathayo, ile sura ya 9, ule mstari wa 10 hadi ule mstari wa 12. Maandiko yanasema, ikawa alipoketi nyumbani ale chakula, tazama, watoza ushuru wengi na wenye dhambi walikuja wakaketi pamoja na Yesu na wanafunzi wake. Mafarisayo walipoona waliwaambia wanafunzi wake, mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi? Naye aliposikia aliwaambia, wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Sasa linapokuja kwenye swala la kuwafikia watu na kuwa mtu mwenye matokeo kwenye maisha haya, kuna mambo kadhaa hivi ya kujifunza kwenye mistari hili. Jambo la kwanza ni kuona kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kutambua kile ulicho nacho na kile unachoweza kukipeleka kwa watu. Ni muhimu sana kutambua kile ulicho nacho na kile unachoweza kukipeleka kwa watu kama huduma yako kwa namna moja ama nyingine. Maandiko yanasema Yesu alikuwa ameketi chakulani ili aweze kula pamoja na wanafunzi wake. Basi watu mbalimbali walikuwa wamewajia, wakiwemo wale wenye dhambi, wakiwemo watu ambao walikuwa ni watoza ushuru, na wengine walikuwa makahaba. Na Mafarisayo walimuuliza wanafunzi wake kwamba kwa nini mwalimu wenu anaketi na watu wa namna hii? Na Yesu akajibu kwamba wenye afya hawahitaji tabibu, bali walio hawawezi. Sasa swali la Mafarisayo lilielekezwa kwa Yesu na lilikuwa linawahusisha wale wenye dhambi ambao alikuwa akiketi nao Yesu. Na jibu la Yesu linatuonyesha wazi kabisa ya kwamba wale wenye dhambi aliwafananisha kama watu wasio na afya wanaohitaji tabibu, na yeye akajitambulisha kwamba yeye ndiyo tabibu, kwa sababu kama Mafarisayo waliuliza juu ya wenye dhambi kuketi pamoja naye, na yeye anawaambia ya kwamba wenye afya hawahitaji tabibu, bali wale ambao hawawezi. Anataka kutuonyesha kwamba wale ambao ni wenye dhambi ni kama watu wasioweza. Sasa yeye kujitambulisha kama tabibu inatuonyesha wazi kabisa ya kwamba yeye Yesu alikuwa anajua kwa hakika ni kitu gani yuko nacho, ni kitu gani ambacho anaweza kukipeleka kwa watu. Ndio maana anajitambulisha kama ni tabibu. Na hapa inatupa kuelewa kwa umuhimu kabisa ya kwamba ili uwe mtu mwenye matokeo na uweze kufanikiwa, ni lazima ufike mahali ambapo unaweza ukatambua ni kitu gani uko nacho. Wewe ni mtu wa aina gani? Unawezaje kujitambulisha mbele za watu? Lazima ujue kitu gani ambacho unaweza ukakipeleka mbele za watu na watu wakakitumia. Kabla haujaenda kwa ajili ya mahali pa kazi, ni lazima uwe na uwezo wa kutambua kwanza kitu gani uko nacho, ili ndipo sasa uende mahali ambako huduma yako inaweza ikaenda ikatumika. Kwa hiyo jambo la kwanza, tambua kitu gani ambacho uko nacho ambacho unaweza ukakipeleka kwa ulimwengu. Mungu amewekeza vitu vingi sana ndani yetu. Kuna vipawa, Kuna karama, kuna vitu mbalimbali, wengine wachungaji, wengine wafanya biashara, wengine wana uwezo wa kuwa wabunifu, wako aina mbalimbali. Lakini jambo la kwanza lazima ujifunze na upate muda wa kutulia na kufikiri, kutambua ni aina gani ya kitu ulichonacho ambacho unaweza ukakipeleka kwa watu. Na Yesu alikuwa anajua kwa hakika alichonacho, ndio maana akasema yeye ni tabibu, anaweza akatoa huduma ya matibabu kwa ajili ya kila mtu ambaye anahitaji matibabu. Kwa hiyo ikiwa wewe ni mtumishi wa Mungu, ni kweli unahubiri, lakini lazima ujue katika kuhubiri kwako una kitu gani ambacho unaweza ukakipeleka kwa watu. Inawezekana unaimba, jua basi kwa hakika kitu gani uko nacho katika uimbaji wako, ndipo ukipeleke kwa watu. Kwa mazingira yoyote, wewe ni mfanyabiashara, tambua ni kitu gani uko nacho, ndipo ukipeleke kwa watu. Kwa nini? Kwa sababu huwezi kupeleka mbele za watu kitu ambacho hauna, lakini pia hauwezi ukawapa watu zaidi ya kile ulicho nacho. Unaweza ukawapa watu kile tu ambacho uko nacho kwenye maisha yako. Kwa hiyo jambo la msingi ni kutambua una nini kwa ajili ya watu, ni huduma gani unaweza ukatoa. Ikiwa wewe ni mfanyabiashara, ni huduma gani ama bidhaa gani unaweza kuitengeneza, lakini pia ukaipeleka mbele za watu. Wewe ni mfanyakazi, tambua una kitu gani cha kipekee ambacho unaweza ukakitoa hapo mahali pa kazi, ndipo ukifanyie kwa ubora, ndipo unapoweza ukafanikiwa. Ukijua kile ulicho nacho ni rahisi ukakitoa na ukakifanya kwa bidii, lakini pia katika ubora, na ukafanikiwa katika maisha haya. Lakini jambo la pili ambalo tunaliona kwenye swali na majibu ya Yesu ni kwamba tambua ni aina gani ya watu ambao wanahitaji huduma yako. Ni aina gani ya watu wanaohitaji kile ulicho nacho. Usianze kuhangaika na watu ambao hawahitaji huduma yako kabisa. Na Yesu hapa anataka kutuonyesha kabisa, Mafarisayo walitegemea ya kwamba Yesu atakuwa anakaa nao kwa sababu wao walijihesabia haki, na kwamba Yesu kama kweli anajitambulisha ya kwamba yeye ni wa Mungu, basi wao ndio watakuwa watu ambao watakuwa wanakaa nao. Lakini kimsingi unakuja kuelewa kabisa Mafarisayo walikuwa hawahitaji huduma ya Yesu, ndio maana walikuwa wanampinga, walikuwa wanafanya kila aina ya mabaya, wakatamani kumuua, wakafanya vitu vingi vya kumkatisha tamaa. Kwa ni wazi kabisa kwamba huduma ya Yesu ilikuwa haihitajiwi kwao. Lakini maandiko hapa anatueleza kabisa ya kwamba Yesu alikuwa anajua ni watu wa aina gani walikuwa wanahitaji huduma yake. Yeye alijitambulisha kama ni tabibu, kwa alijua kabisa watu pekee ambao wanaweza wakapokea huduma yangu ni kuwafuata wale ambao hawawezi. Ndio maana kila mahali alikoenda alikuwa anatafuta wale ambao walikuwa hawawezi, ama wale ambao walikuwa wanakuja alikuwa anawakaribisha wale ambao walikuwa hawawezi. Na Mafarisayo walikuwa wanashindwa kuelewa, lakini Yesu yeye alielewa kwamba watu wa kwanza wanufaika wa huduma yake walikuwa ni watu wenye dhambi na watu makahaba, watu ambao walikuwa ni watoza ushuru. Sasa hili ni jambo muhimu sana, ili uweze kufanikiwa, usianze kuhangaika na watu ambao hawahitaji huduma yako. Tafuta kundi la watu ambao wanaweza Wakaipokea huduma yako, wakapokea bidhaa yako. Kwa nini? Kwa sababu unao uhakika wao wanaweza wakaitumia bidhaa yako, kwa sababu ukianza kuhangaika na watu wengine, hao watu wengine hawawezi kuipokea huduma yako, na kwa sababu hiyo unaweza ukafika mahali ambako sio pazuri sana. Nataka nikuonyeshe mfano mwingine hivi kwenye kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 22, ukianzia ule mstari wa kwanza, anasema Yesu akajibu akawaambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanaye harusi, akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa, na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini. Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani mwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Sasa ukiendelea inazungumza kwamba yule mfalme akaghadhabika, akaenda akawakamata wengine akawaua. Lakini nataka nikuonyeshe huyu mfalme alikuwa anamfanyia harusi kijana wake, na kwenye akili yake alikuwa na aina ya watu ambao alikuwa anatamani waje harusini. Lakini maandiko yanasema kila aliyemwalika hapo kwanza alikataa. Akageukia kundi la pili, akatuma watu, muwaite wale walioalikwa harusini. Alafu maandiko yanasema nao pia wakakataa. Maandiko yanasema lakini hawakujali, wakaenda zao. Mmoja anasema alikwenda shambani kwake kwa sababu alikuwa anaona kuliko kwenda harusini ni heri niende shambani kwangu. Na mwingine asema akaenda kwenye biashara yake. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kati ya wale wote ambaye alikuwa interested na kile kitu ambacho yule mfalme alikuwa anafanya. Walikuwa hawahitaji kushiriki, walikuwa hawahitaji huduma ile ambayo mfalme alikuwa anaitoa kupitia mwanaye katika ile harusi. Kwa hiyo unaona ya kwamba huyo mfalme alianza kuhangaika na watu ambao hawahitaji huduma yake. Na watu wengi sana tunahangaika na watu ambao hawahitaji huduma yetu, alafu tunashangaa kwa nini hatuendelei, kwa nini hatufanikiwi. Nataka nikuambie kwamba sio kila mtu anahitaji huduma yako, sio kila mtu anahitaji bidhaa yako, sio kila mtu anahitaji ulichonacho. Na Mungu ametuwekea vitu tofauti kwa sababu anajua tuna watu tofauti, na kila mtu Mungu amemwekea mtu ambaye atahitaji huduma yake ama bidhaa yake ama vitu alivyo navyo. Hii dunia kila mmoja hawezi akataka kitu kutoka kwako. Kwa hiyo kazi kubwa ambao unatakiwa kuwa nayo ni kuwa na uwezo wa kutambua ni watu wa aina gani wanaohitaji huduma yako, na kuanzia kwa hao unaweza ukaendelea, unaweza ukafanikiwa, kwa sababu hao kwa hakika hawawezi wakaacha kile ulicho nacho, na utashangaa kila siku wanakuja. Ni tabibu wewe, utashangaa wagonjwa wanakuja. Sasa huwezi kumpelekea utabibu mtu aliye mzima. Huwezi ukaenda kumpiga injili kwamba aokoke mtu ambaye ameshaokoka tayari. Kwa nini? Kwa sababu kile ulichonacho kinakuwa na maana kwa mtu ambaye anakihitaji. Ukimpelekea mtu ambaye akihitaji, hata akitumia vizuri, anaweza akakiharibu, alafu ukajikuta kwenye mazingira ambayo ni magumu. Kwa hiyo mpendwa, wewe unayenifuatilia, nataka nikueleze tu jambo la kwanza, tambua nini uko nacho. Jambo la pili, hakikisha unakuwa na uwezo wa kutambua ni aina gani ya watu ambao wanahitaji Kile ulicho nacho. Kwenye biashara wanasema tambua mahitaji ya watu, nenda tafuta ni watu wa aina gani wanaohitaji kitu chako, alafu wapelekee hiyo. Nisikilize mtu wa Mungu, Yesu alikuwa ana kila namna ambayo angeweza kutegwa na akajikuta anahangaika na Mafarisayo, kwa sababu Mafarisayo ndio walijionyesha ya kwamba wao ni watu wa dini, na kwa sababu yeye alijitambulisha ya kwamba anatoka kwa Mungu, angekuwa na uwezo wa kucompromise na kufanya mambo na Mafarisayo, akaacha watu ambao anatakiwa kuwafikia, na kwa sababu hiyo asingefanikiwa katika utumishi wake. Nachotaka kukueleza hapa ni kwamba focus kwenye kile ulicho nacho, focus kwenye kundi la watu ambao wanahitaji huduma yako, na kwa sababu hiyo unaweza ukafanikiwa. Na jambo lingine ni kwamba ukiwapelekea watu wasiohitaji huduma yako, ni rahisi kuwachukia na kukata tamaa. Ukilazimisha kuwapelekea watu wasiohitaji huduma yako, wasiohitaji bidhaa yako, wasiohitaji kile ulicho nacho, wasiohitaji kipawa chako, wasiohitaji nuru yako, una uhakika utafika mahali utakata tamaa, lakini pia ni rahisi sana ukawachukia. Sasa kwenye mfano wa huyo mfalme aliyekuwa anamfanyia mwanawe harusi, inatueleza kabisa alifanya mara ya kwanza kuwaalika watu waje harusini, wakakataa kwa sababu watu wale hawakuhitaji alicho nacho. Akapeleka tena ujumbe mara ya pili, lakini na hao pia walikataa. Maandiko anasema hao hawakujali, kwa sababu mtu yoyote unayempelekea kile asichokihitaji hawezi kukijali, hana uhitaji nacho. Unaweza ukawa na bidhaa nzuri na ukashangaa kwa nini haikubariki. Ni kwa sababu umewapelekea watu wasiohitaji bidhaa yako. Na maandiko anasema hawa watu, mwingine akaenda shambani kwa sababu aliona ni bora kwenda shambani, na mwingine akaenda kwenye biashara zake, na wengine wakawakamata wale wajumbe na wakawaua. Kwa nini? Kwa sababu kundi lote la hawa waliokataa walikuwa wajari, kwa sababu hawakuwa na uhitaji wa kile ambacho mfalme alikuwa nacho. Sasa nisikilize, maandiko yanasema basi yule mfalme akaghadhabika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akateketeza na mji wao. Nataka tu uone hiyo, lakini nataka uone kwamba alipoona wale aliowaalika wamekataa, alighadhabika, akaenda akawakamata, akawaua, akateketeza na mji. Kwa sababu watu wakigomea kile ulicho nacho, watu wakigomea kipawa chako, chunguza sana. Je, ni watu wanaohitaji ulicho nacho au la? Na mara nyingi ni watu ambao hawahitaji huduma yako, hawahitaji kipawa chako, hawahitaji bidhaa yako. Kwa hiyo ni nzuri kugeukia upande wa pili, kwa sababu ni rahisi ukawachukia, ukaona kama watu ambao hawajali, na ukajiletea shida ndani yako, kwa sababu unaona kama ni watu ambao hawajali, kwa sababu hawahitaji huduma yako, hawana uhitaji na kile ulicho nacho. Na wengine wamekata tamaa kwa sababu watu waliowapelekea huduma hawahitaji. Mtu wa Mungu, ni muhimu sana kutazama ulicho nacho. Tazama watu ambao wanahitaji huduma yako. Huyu mfalme baada ya wale wengine wote kukataa, Akatuma watu kwenda njia panda, akasema waalikeni watu waovu na wema, na maandiko anasema watu wakaja wakajaa harusini, kwa sababu sasa hivi alijifunza, bora niende kwa watu wanaohitaji kile nilicho nacho. Mtu wa Mungu, focus kwenye kile ulicho nacho, focus kwenye kipawa chako, focus kwenye karama yako, focus kwenye utumishi wako, focus kwenye huduma yako, focus kwenye skills ulionayo, kwenye ujuzi ulionayo, lakini focus kwenye wale ambao wanahitaji huduma yako, na hiyo unaweza ukafanikiwa. Nami ninakuombea katika jina la Yesu, Mungu akufanikishe na Mungu alibariki neno lake katika jina la Yesu, amen.